Tukianza ni kwa idadi kubwa ya maafisa wa polisi walishika doria Meru wakati bunge la kaunti hiyo lilipoanza mazungumzo na umma kuhusu azma yake ya kumtimua gavana Kawira Mwangaza kwa mara ya pili. Katika zoezi la kushirikishwa kwa umma ambalo lilivutia watu kadhaa wa eneo hilo, mgawanyiko uliibuka kuhusiana na hatma ya gavana huyo ambaye anakabiliwa na mashtaka ya pili katika kipindi cha chini ya mwaka mmoja.
Tofauti za kisiasa zimekuwa dhahiri katika bunge la kaunti ya Meru, huku wawakilishi wadi wa bunge la kaunti hiyo wakijiandaa kujadiliana kuhusu hoja tata inayolenga kumng'atua gavana Kawira Mwangaza mamlakani kwa mara ya pili chini ya kipindi cha mwaka mmoja baada ya kuponea chupuchupu kung'atuliwa Disemba ya mwaka jana. Bunge la kaunti liliwashirikisha wananchi katika shughuli hiyo ili watoe maoni yao kuhusiana na hatima ya kiongozi huyo. Jumatatu asubuhi wakazi walitoa maoni yao katika shughuli iliyotekelezwa katika kaunti ndogo tisa. Shughuli hiyo iliungwa mkono na vilevile ikapingwa na wengine.
Kawira must go.
Ende! Kawira ende! Mama aende!
Gavana ni mama. Gavana ni mama. Gavana ni mama.
Gavana ni mama. Katika uwanja wa maonyesho wa Meru, tofauti za wanamaoni ziliibua vita vya maneno na kuwalazimu vitengo vya usalama kuingilia kati. Hoja hiyo ya kumng'atua mamlakani iliwasilishwa na kiongozi walio wengi katika bunge hilo la kaunti Evans Mawira, aliyesema kuna makosa saba miongoni mwao kutoshirikisha bunge hilo la kaunti kuhusu uteuzi wa maafisa, kuipa barabara jina la mumewe na kukosa kutii maagizo ya kufika mbele ya wabunge hao. Wabunge hao wa kaunti watajadiliana kuhusu hoja ya kumng'atua mamlakani Jumatano wiki ijayo baada ya kukamilishwa kwa shughuli ya kushirikisha umma kutoa maoni kwa mujibu wa sheria. Abdiaziz Hashim, Darubini.